Kwamba sisi hapa Tanzania na hasa katika awamu hii ya sita yako mambo ambayo yametekelezwa kuhusu swala la nyongeza mshahara, kuhusu maslahi bora, kuhusu kulipwa haki zenu inavyostahili. Mmekubali, lakini mmesema pamoja na kukubali huko bado yako ya ziada. Mimi ninachotaka kuahidi hapa kwenu mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, yale ambayo mmeyaeleza kwamba mngenituma mimi nikiwa mwakilishi wa rais kuyafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwamba yanatoka Shinyanga, nataka niwaahidi nitayafikisha kwa heshima kubwa na taadhima, tena kwa kuyaandika kwamba haya ndiyo wafanyakazi wa Shinyanga wamenituma. Na ndio sababu nikasema tunaye rais msikivu ambaye kwa namna zote na kwa wakati wote ataendelea kusikiliza kilio hichi. Lingine mlilonituma ni juu ya swala la vifurushi vya bima ya afya, na hili limezungumzwa bungeni, limezungumzwa kwenye Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaendelea kulizungumza, na ninaamini kabisa kwamba serikali yetu ambayo nyie binafsi mmekubali kwamba ni sikivu itaendelea kuhakikisha kwamba vifurushi hivi vinatazamwa kwa namna ambayo vitakuwa ni vyenye maslahi kwetu sisi. Lakini mmezungumzia lingine ni juu ya suala la ukaguzi wa mahali pa kazi, kuwashirikisha watu wa viongozi wa vyama, ukaguzi unaofanywa na OSHA na ukaguzi zingine zote zinazofanywa na taasisi zingine. Mimi ningependa badala ya kubeba hilo nibebe kama yale yote yaliyoko katika risala yenu. Katika risala yenu mmeongelea juu ya mikataba ya ajira ikidhi sheria. Hili nalo ninataka nilibebe, nihakikishe kwamba linafikishwa kwenye mamlaka zinazohusika, kwa sababu ni swala ambalo kwa hakika lipo ndani ya sheria. Lakini lingine nimesema mikataba ya hali bora ya kazi, mmetaja juu ya swala ya mabaraza ya kazi, mkataja vile vile na halmashauri hazifanyi mikutano hii, mkasema kuzuiwa wafanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi, kucheleweshwa au kutokuwasilisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii NSSF na PSSF. Hili kabla sijaenda mbele niweke nukta kwanza. Kutokuwasilisha au kuchelewesha kufikisha michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya jamii, na hili limetajwa kuwa katika sehemu mbalimbali za kazi, katika halmashauri zetu nakiri mimi, lakini katika maeneo mengine ya kazi, kwenye taasisi za umma na hata taasisi binafsi. Hili nataka tuseme tuliwache, hili tusilifanye. Mtu anakatwa shilingi 50,000, anatakiwa umuongezee shilingi 50,000 ili umpelekee shilingi 100,000, ili mwisho wa mwaka akute kuna shilingi 1,200,000, lakini anakuta hata ile 600,000 uliomkata haipo. Hiyo wale viongozi wa dini watakubali ni dhambi, na dhambi hii tusiitende. Na waombeni viongozi wangu wafanyakazi, tushirikiane kutambua maeneo yenye udhaifu huo, tuende mguu kwa mguu. Hila kuongea hapa na kukutana tena Mei Mosi ingine, hapana. Naombeni viongozi tukutane, haya tuende mguu kwa mguu.